Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo nipo na yule house girl ndani, tulikuwa tuna kwichi kwichi. Ghafla tukasikia honi ya gari nje ya ile nyumba. Je, ni nani huyo? Itakuwaje? Basi karibu sana katika hii sehemu ya pili ya hii simulizi inayoitwa Mke wa Bosi, na mimi msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Karibu. Mara ilisikika honi inapigwa nje. Pipi pipi. Nikajua Tufaza na wanae pamoja na mke wake watakuwa narudi kutoka kanisani. Basi nikachomoa mashine, japo tulikuwa tunaelekea kileleni, ila nikamsukuma yule house girl, naye akaingiwa na uoga, akainuka na kubeba nguo zake mkononi, akatoka mbio mbio. Ile ametoka nje, mimi nikawa nachungulia dirishani. Basi gari likaingia, wote wakashuka na mimi nikatoka, wakafurahi sana. Waliingia ndani, uzuri house girl alikuwa ameshapika, hivyo tukajumuika lunch. Baada ya lunch nikamwona mzee ametoka kwenda kwa mlinzi, na akawa kama wanaongea kitu hivi, ambapo mzee nilimwona kama anayeongea kwa uchungu, japo sikuwa nasikia, ila alionyesha tu kwa vitendo. Basi nikaingiwa na wasiwasi sana, niliingiwa na wasiwasi mkubwa sana, nikahisi siri zangu zimeshavuja mahali pale. Nikahisi mlinzi labda atakuwa ananisemea. Nikajisemea moyoni, ikiwa ni hivyo basi imeikula kwangu. Maana kama ameshajua nimetembea na mke wake na mtoto wake wa form 3, haitoshi nimetembea mpaka na mfanyikazi wake, kwa kweli nitaonekana wa ajabu sana. Nikaanza kufikiria kuondoka. Ikiwa itakuwa ni hivyo, nikawaza hapa ni lazima niondoke tu. Nikiwa kwenye mawazo, Happy akaja akasema, kaka yu, twende garden basi. Nikamwambia tangulia, Happy nakuja. Kaka yu, ujue nimekukumbusha sana eh. Nikamwambia sasa utangulie Happy, vipi mbona uelewi wewe? Niliongea kwa sauti kubwa tena ya ukali, hali iliyofanya Happy aogope, na pia mlinzi na baba wakageuka kutuangalia. Baba aliniangalia sana. Happy kuona vile akaondoka. Mimi nilijisikia vibaya, kwani sikujua kwa nini nilimfokea, labda kwa kuwa nilikuwa nimejawa na uoga na wasiwasi pia. Wakati nataka kuondoka, mzee akaniita. Aliniita pale kwa mlinzi. Alafu akaniangalia kama kuna jambo hivi alilokuwa analitafakari, kisha akasema, nina maongezi na wewe baadaye. Nitafute sawa? Nikamwambia sawa mzee. Nilimuitika kwa uoga sana. Kisha akaniambia nenda kaendelee na shughuli zako, alafu baadaye make sure unanitafuta. Sasa wakati anazungumza nilijaribu kuwa namtazama mlinzi. Mlinzi akawa anaona haya. Nikahisi kupagawa, maana kule kusisitiza da. Basi nikatoka kusubiri baadaye nimfuate nimsikie anasemaje mzee yule. Wakati naondoka mzee akaniita, Yusufu. Nikageuka, ile nageuka tu kumsikiliza. Mzee akasema, usipende kuzoeana na watoto, hawana adabu, watakuja wakuaibishe mbele za watu, sawa? Nikamwambia sawa mzee wangu, nimekuelewa. Nenda ukaendelea na shughuli zako. Sawa mwanangu. Nikajihisi kama nimetua mzigo mzito sana, maana wakati ameniita nikajua kuna jambo la hatari au siri zangu zimeshavuja. Basi nikatoka kwa amani, nikatoka na amani ya moyo kabisa. Amani ya moyo ikawa imerejea, lakini ilikuwa imerejea kwa kiasi. Sasa wakati narudi chumbani kwangu nikakutana na Jeni. Jeni akaniambia, kaka yu, nisindikize sokoni leo. Nikamwambia sawa dadangu, ngoja nibadilishe nguo twende. Ah kaka, nakusubiri. Mimi nikaingia zangu nikabadili nguo na kutoka, nikamkuta Jeni ananisubiri. Tukatoka hao tukaenda zetu sokoni. Njiani Jeni alikuwa ananiuliza vitu vingi sana. Alafu alionekana kuwa na furaha sana kwa kuwa na mimi, kwani alikuwa akinipiga piga makofi yale ya kofi la mpenzi aliumi. Akawa ananiegemea begani huku ananionyesha akifurahia uwepo wangu. Nikawa namfurahisha kwa story nzuri sana na tamu sana, maana story tu nilikuwa niko vizuri sana. Basi Jeni akawa anasema, kaka yu, natamani siku moja tuje tuishi kama mke na mume, maana nafurahi sana nikiwa na wewe. Oho, nikashtuka kidogo, nikamwambia Jeni, hilo swala halitowezekana. Kwa nini kaka yu? Jeni, wewe ni msomi, hadi sasa upo kidato cha 5, kwa sababu unaenda kuingia cha 6 na utaenda chuo. Hivyo ni msomi mtarajiwa. Mimi sina elimu, nimeishia darasa la 7, hatuendani. Pili, babako ni tajiri na familia yenu ni bora. Mimi maskini ni sina kitu. Tajiri na maskini wapi na wapi?
Mimi siwezi kuthaminika. Hivi kaka yu, mbona unapenda kujidharau hivyo? Kwa nini lakini? Hapana Jeni, sio kama najidharau, huo ndio ukweli wangu. Kwa nini nifiche? Mimi nimekupenda hivyo ulivyo. Usijali kuhusu yote ulioongea. Mimi nalitambua hilo na ninakuomba usikatae yu. Niliwaza katika nyumba nzima pale Jeni alikuwa ni mpole kuliko wote na mwenye busara. Hata the way alivyokuwa ananitongoza ilikuwa ni kiustaarabu sana. Ndiye nilikuwa nimetokea kumpenda kuliko wenzake wote. Nikamwambia Jeni, subiri nikae nifikirie, nitakujibu sawa. Kaka yu, hata usiwe na haraka, hata ukikaa miaka, but uwe na uhakika utanijibu vizuri, ili nikusubiri. Mtu ambaye nakupenda ni wewe tu. Sawa dada Jeni. Haya. Basi tukaachana na hayo. Tukawa tunapiga story tu, tunacheka. Tulifika sokoni tukanunua mazagazaga kisha tukarudi nyumbani. Tukafika home, tukaachana. Yeye akaenda kupika, mimi nikaenda kulisha mifugo. Basi usiku kaingia, tukakusanyika wote kula, na tulipomaliza mimi nikamwambia mzee, samani, ulisema una maongezi na mimi. Usijali Yusufu, nitafute nikiwa peke yangu. Sawa, usiwe na haraka. Nikamwambia sawa, kisha nikaenda zangu kulala. Wakati nimefika chumbani sikukaa sana. Usingizi ukanijia ghafla nikalala. Lakini nikaja kushtushwa dirishani kwangu kulikuwa kuna gongo. Nikasema hapa leo sifungui, pumbavu zao wamenizoea. Nikajikausha, lakini wapi. Nikasikia bado dirisha linagongwa tena kwa nguvu. Nikajikausha, basi mgongaji akazidi kugonga kwa hasira. Ikawa mpaka kero. Nikamuuliza, we nani? Kumbe uko macho eh? Unanikaushia eh? Usubiri kesho nitakuonyesha. Utahama humu ndani bila kupenda. Sawa, kwani shida nini? Nilikuwa nimeshajua kwamba ni sauti ya Happy. Happy akaniambia, nikiondoka hapa na kuharibia kwa baba, utahama humu. Kusikia vile nikaingiwa na uoga, nikamwambia, Happy subiri. Nikamfungulia mlango akaingia. Alikuwa amejifunga na mtandio mwepesi sana, akaufungua akautupa chini, akawa sasa ananisogelea. Akanikisi mfululizo sana, kisha tukajikuta wote tumeng'ang'aniana. Wote tukawa tumeng'ang'aniana midomoni, tukawa tunajishughulisha kwa romance moto moto kweli kweli. Happy alikuwa ni mtundu sana. Akawa ananishika mwili wangu akiupapasa vizuri kabisa, nikawa nasikia raha mno. Nikavua na mimi bukta na boxer nikatupa kule. Nikainama kidogo ili nimfikie Happy vizuri, maana alikuwa mfupi. Nikamuinua nikamlaza kwa kitanda. Wakati nataka kuanza, Happy akaniambia, baby, hebu lala wewe. Nikatii bwana. Happy akaja juu yangu na kuanza kuinyonya bwana shedede langu. Hakika nilijihisi utamu nilivyonyonywa na Happy hadi nikamwaga pale pale. Ikawa zamu yake. Nikamweka sawa, nikaanza kumnyonya na yeye. Nikazungusha ulimi kulia na kushoto. Nikawa nampa utamu. Akawa analia vilio vya mahaba. Nikawa nagusa sehemu inaitwa G-spot kwa vidole vyangu. Vidole vyangu viwili. Happy alikuwa anarukaruka sana, akawa analia huku akitaja jina langu. Nikaona sasa hapa amekaa sawa. Nikamkunja kama samaki, nikataka nimuonyeshe kwamba hata mimi pia najua haya mambo. Nilimwingilia Happy taratibu hadi nikapotelea ndani. Nikakaza buti. Nikamwonyesha ufundi. Nazama natoa. Kwa kweli mtoto Happy alikuwa ni mzuri jamani. Basi nikaendelea kumpa vitu adimu huku nikimshikashika vititi vyake vilivyokuwa vimesimama hatari kama miiba hivi. Happy alilia sana kwa utamu. Yu mpenzi wangu yu jamani, nipe baba, nipe, nakupenda mimi. Yako tamu yu. Hatimaye akawa analegea, anapanua miguu yake anajiachia, kisha akalia kwa uchungu sana huku akinirukia kifuani na kuning'ang'ania kwa nguvu sana, akasema asante yu, asante. Nikajua tayari kafika mwisho wa safari. Nikamwacha kama dakika mbili hivi atulie, akalala chali mtoto wa watu. Hana hali, amechoka chari yani. Nikamuuliza vipi, tunaendelea? Hapana yu. Leo shughuli umeniweza maana nimechoka sana. Hivi narudi ndani kwenda kulala. Ndio, kwa mara kwanza nimefika kileleni wewe noma ka. Leo umejua kunipa raha ya penzi, asante yu.
Akanyanyuka Happy na kuondoka. Wakati anafungua mlango, uso kwa uso akakutana na house girl ambaye alikuwa anazugazuga kama anaenda chooni. Basi Happy hakujali, akatoka akaenda zake chumbani akalala. Basi na mimi nikalala. Kulipokucha ilikuwa ni Jumatatu ambayo watoto walijiandaa kwenda shule. Na mama alikuwa anajiandaa kuwapeleka, baba alikuwa anajiandaa kwenda kazini. Basi mimi kama kawaida nilikuwa busy na mifugo yangu kuifanya inawiri. Baada ya muda watoto wakaondoka pale home, ambapo tukabaki mimi na house girl pamoja na mlinzi aliyekuwa getini. Nilipomaliza kazi zangu nikaingia sebleni. Nikanywa chai, ambapo baada ya kuingia tu house girl alinidaka kwa kunikumbatia huku akinibusu pale sebleni, akasema, kaka yu, nimemiss mambo yako. Jana niliumia sana kumwona Happy ametoka kufaidi penzi lako. Nikamsukuma kidogo ile house girl, alafu nikamwambia, sikiliza wewe. Hapa ni kwa watu ujue. Wakija wakatuona hapa, tunaonekana watu wa ajabu sana. Hebu kuwa na hekima. Umenionjesha asali kaka yu, natamani kula hadi mzinga, nihurumie mpenzi. Sawa, nakuelewa dada, lakini hapa sio sehemu salama. Wewe wote wametoka, tuko wenyewe tu, mimi nahisi chumbani nachelewa, please. Yu nielewe basi. Akawa na saula nguo zake hadi akabaki mtupu. Akanikisa shavuni, akaanza kunirambalamba kwenye masikio, nikajikuta nasema, wewe dada, wewe wewe wewe, tulia basi. Nikamwambia huku na mimi nikijilegeza. Mwishowe akafanikiwa bwana kuniteka kimawazo, akaniteka kihisia, nikasahau kabisa kama pale ni sebuleni. Nikajikuta nashirikiana na house girl kwa 100%. Nikampa mambo mapya asiyojua kama vile kuchezea kisimi kwa ujuzi wa hali ya juu sana, kuingiza kidole hadi kuigusa G-spot ambayo huamsha hisia za mwanamke kwa 70%, hasa ukiigusa na kuikuna kwa ustadi. Basi alikuwa analia vizuri sana ule house girl, akawa anapagawa kwa kurukaruka. Basi nikaona amekuwa tayari kwa kuliwa. Nikamvuta pale kwenye kochi, nikampakata vizuri na nikamwanzishia moto bwana. Hehe. House girl alikuwa ni shida. Alizungusha kiuno huku akiwa amepakatwa, akakizungusha, akakiinua juu na kushuka kwa kasi. Nilihisi utamu na nikasahau kabisa kwamba pale ni sebuleni. Nikampa kwa kuwa alikuwa haonyeshi dalili ya kumaliza mchezo. Nikambadilisha, nikamuinamisha kwa kochi, nikatoa dozi. Hakubaki nyuma, alikuwa anashiriki vilivyo. Mara nikahisi kuchoka bwana. Nikaongeza ujuzi ili nipulize kipenga cha kumaliza mchezo. Lakini wakati najiandaa kupuliza kipenga, house girl alinishika miguu kwa nguvu na kupiga makelele ya ajabu. Yu umeua, yu umeua. Alikuwa anakaza mikono sana na mimi ndio nilikuwa napuliza filimbi. We, hiyo vurugu mechi asikwambie mtu. Ilikuwa ni balaa. Nikaachia mizigo hadi nywele za kisogoni zikawa zinasimama. Nikasikia house girl anasema kwisha habari. Kumcheki, kumbe naye alikuwa amemaliza mchezo. Basi tukatazamana, alafu wote tukacheka. Mimi nikaona sio vyema kubaki pale. Nikavaa haraka haraka nikaingia zangu chumbani kwangu. Hata chai sikunywa tena. Nikawa nimechoka kweli kweli mle ndani. Ghafla house girl akaingia, nikamwambia wewe vipi, unataka nini tena? Hiyo nilikumisi sana hapa, naomba upumzike kidogo tu unikate kiu yangu. Ah, leo tunaweza kukutwa hapa, tafadhali ondoka dada, maana mama atabiriki. Yaani kwa mambo yako bora hata tu anikute, hata unifukuze tu, tukaoane tuishi wote kwa amani. Maana naumia sana hapa pale napoona Happy yuko karibu na wewe. Unajua usinichanganye wewe. Mimi sijajipanga kukuoa kwa sasa. Kwa hiyo kaa kimya tena, toka humu ndani kwangu. Natoka yu, ila pia nakupongeza uko vizuri. Asante, nenda. Basi alinyanyuka yule house girl, akanibusu shavuni kisha akawa anatoka. Wakati anafika mlangoni, mama naye akawa anaingia. Basi house girl ikabidi arudi ndani mwangu ajifiche ili mama akiingia ndani ndo atoke. Aliporudi aliogopa sana. Niliwaza hivi, huyu mama akiingia naye humu ndani kwangu sitakuwa majanga jamani. Nikawaza sana. Mama alivyoshuka tu kwenye gari, nikawa namchungulia dirishani. Nikamwona anakuja chumbani kwangu. Niliingiwa na uoga sana. Kijasho chembamba kikawa kinanitoka, nikahisi mateso makubwa. Basi akafika mlangoni akagonga. Karibu mama. Vipi mwanangu, umeshindaje?
Mama salama tu, za shule huko? Nzuri tu. Vipi, mbona umejifungia sasa? Hutaki watu wanaingia ndani kwako? Hapana, nimetoka kuoga kwa hiyo nabadili nguo. He? Unamtoka nini? Hapana mama, si nilikuwa kazini. Aya mwanangu, hebu fanya basi. Uje ufungue mlango haraka. Hizo nguo unazovaa unavaa masaa. Usifanye pole pole bana. Mimi nina haraka ujue. Fungua mlango. Sawa mama, nakuja. Nikachekecha akili haraka haraka, nikaona house girl anatetemeka balaa. Nikaona hapa dawa ni kumficha nyuma ya mlango. Liwalo na liwe. Basi nikamwambia kama mama ataingia, basi ajibanze vizuri pale mlangoni. Alikuwa anatetemeka sana yule house girl. Basi mimi kwa ujasiri nikanyanyuka nikaenda kufungua mlango. Nimekuletea zawadi. Naingia ndani ila kuna na mazungumzo na wewe. Aliongea huku akinikabidhi mfuko wa rambo. Nikaupokea nikasema asante. Usijali, ila kumbuka baadaye nimesema nina mazungumzo na wewe. Aliondoka na kuingia zake sebleni. Sikuamini kama nimepona kwenye ule msala, msikilizaji. Nikarudi ndani nikamkuta house girl anatetemeka, mwili mzima unamvuja jasho wakati ni msimu wa baridi. Nikamwambia, wewe ulisema wewe umogopi mtu. Mbona unatetemeka hivyo na jasho linakutoka? Ameondoka. Ndio ameondoka. Basi house girl yule alivaa kanga yake moja aliyokuwa amekuja nayo akaondoka, huku anabamiza makalio yake makubwa, huku akinyata kwa uoga kweli kweli. Akafanikiwa kuingia ndani, nikashusha pumzi zito kisha nikatoka. Nikaingia bafuni, nikajimwagia ili nipate nguvu, maana siku ile niligonga watu wawili. Nikaoga nikatoka, nikaingia ndani, nikanywa chai nikatoka. Wakati natoka akawa mama ametokea akaniambia, sasa yu tangulia garden nakuja tuzungumze, sawa? Nikamwambia sawa mama. Nikawahi garden kumsubiri mwanamke aliyekuwa sawa na mama yangu. Nilikaa garden, baada ya muda kidogo ile mama akaja na kunikalia pale, akawa anasema, yu siku hizi umekuwa na mvuto zaidi mwanangu, hongera. Asante mama. Kwanza nataka nikwambie kwamba kesho nataka tutoke mimi na wewe. Nimehamisi mambo yako. Yaani hapa tu najikaza, nimekalia shida tu. Nilimwangalia yule mama kisha nikajisemea moyoni, ungejua shughuli ninayoifanya na house girl na mwanao Happy, ungetamani kuzimia kweli kweli. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza kinene. Mama nakusikiliza. Mama akazidi kusema lingine. Akaweka msisitizo ya kwamba usije ukaanza kunichanganya na vibinti vya hapa mtaani vichafu vichafu hata kuoga vijui. Eti ndo vikashie na mimi. Nitakufanya kitu mbaya. Utalaani maisha yako yote. Nikamwambia hapana mama, siwezi kufanya hivyo. Mimi nakuheshimu sana. Haya. Nadhani maongezi yangu ndo yalikuwa hayo. Sasa sijui na wewe una la kusema? Ndiyo mama, nina jambo. Ni kuhusu baba. Alisema ana maongezi na mimi, nahisi kama anatuhisi ya kwamba tunatembea mimi na wewe. Kuhusu hilo sijali. Baadaye nitampeleleza usiku. Ataniambia tu, alafu kesho tukienda kujivinjari nitakwambia yale atakayokuwa ameniambia, sawa? Sawa, lakini tuongeze umakini mama. Mimi namuogopa sana huyu mzee. Toa shaka mwanangu. Mimi nipo upande wako. Hakuna kitakachoharibika, sawa? Sawa, nimekuelewa. Basi akanyanyuka kisha akaniambia haya, kaendelee na mambo yako. Nikamwambia sawa. Nikainuka na kuondoka zangu, nikaingia chumbani kwangu, nikajilaza nikiwa na mawazo sana juu ya yale yanayoendelea mule ndani. Nikawaza fadhila za mzee yule, kisha mimi namlipa mapenzi kwa mke wake, mtoto wake, mfanyikazi wake. Nikajilaumu sana, lakini sikuwa na jinsi, kwani nilikuwa utayari nimeingia kwenye ulimwengu wa matatizo. Niliumia sana. Nikaona si bora ningebaki kule mtaani, maana huku nimefuata matatizo ya mapenzi. Nafsi yangu ilinisuta sana. Nikakumbuka jinsi yule mzee alivyonisaidia mara ya kwanza na kuhakikisha na kuwa sawa, nikahamia kwake, leo hii namlipa usaliti. Pia nikawaza juu ya kitu anachotaka kusema na mimi. Nikajisemea moyoni, kama ameshaanza kuhisi hata kuwa na imani tena na mimi. Nikajiona mkosaji, ninamkosea mzee wa watu ambaye ndiye aliyekuwa kama baba kwa kipindi hicho. Basi nikaamua kumaliza wingi wa mawazo kichwani kwa kusema yote kwa yote, hakuna niliyemlazimisha. Wote wamenitaka wenyewe. Nikaona huu ni upuuzi na ujinga wa wao wenyewe. Nikajilaza, nikapitiwa na usingizi, nikalala. Baada ya kulala nikapitiwa na ndoto, nikaota ndoto mbaya sana. Niliota mzee mwenye nyumba amenifumania na mke wake na amenishikia bastora. Nami namuomba msamaha huku nalia, lakini haelewi. Ghafla kafyatua risasi kanipiga kifuani, nikaanguka. Ile naanguka nikashtuka, nikasema kwa nguvu, hapana! Ah! Niliongea kwa sauti kali hadi nilihisi nyumba yote wamenisikia. Mwili ulikuwa unatoka na jasho, mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana. Chezea kufa wewe. Nikaingiwa na uoga, basi nikaamka nikakaa kitandani. Kucheki saa ilikuwa ni saa 12 jioni na dakika 34. Nikaamka kwa ajili ya kwenda kuhudumia mifugo, nikatoka nikaanza shughuli yangu. Kumbe wakati nimelala wale watoto yule mama walikuwa wamerudi. Nilijua baada ya kuona Jeni anakuja nilipo, ambaye alikuwa anatabasamu huku anasema, kaka yu vipi, umeshindaje? Nikamwambia salama tu. Basi akasema nilikukumbuka sana kakaangu. Nikamwambia mimi pia nilikukumbuka Jeni. Asante kaka yu. Kaka yu, naomba nikuulize. Uliza tu Jeni, usijali. Hivi kaka yu, unajisikiaje kuishi na sisi hapa? Sijategemea hilo swali lako, lakini kiukweli dadangu mimi niko happy sana, nafurahi. Nafurahi kusikia hivyo kaka yu. So unajua kama mimi nakupenda eh? Sana tu Jeni. Ila ningali nafikiria yale mambo tuliyoongea siku za nyuma. Aya kaka yu. Jeni aliondoka pale. Mimi nikamaliza kuhudumia mifugo, muda ulikuwa umekwenda kiasi. Basi nikaoga, kisha tukajikusanya wote sebuleni kwa ajili ya dina. Baada ya dina mimi nikarudi zangu chumbani kwangu kulala, nikalala. Kisha usiku ule ukapita kwa amani kabisa. Kulipokucha nikafanya kazi zangu. Basi mama baada ya kuwapeleka wanawe shuleni alirudi na kuniambia nijiandae. Aliniambia nijiandae, hataki kuchelewa. Basi nikajiandaa fasta fasta, nilipomaliza nikatoka. Nikamwambia mama tayari. Basi tukaondoka hiyo siku. Tukafika sehemu moja hivi. Ilikuwa ni hoteli nje ya mji. Akashuka akasema subiri kwanza. Baada ya muda karudi na kuniambia twende. Basi nikamfuata, tukafika sehemu ilikuwa kama garden hivi. Tukakaa pale na kuanza kupata vinywaji. Mimi nilikuwa nakunywa Red Bull, lakini mama alikuwa anakunywa bia. Baada ya muda nikaona yule mama uvumilivu unamshinda, kwani alikuwa akinisogelea kwa karibu sana na kunibusu. Watu wakawa wanatushangaa sana. Mimi kuna vile nikamshauri bi mkubwa akachukue chumba. Basi alikubali ushauri wangu. Akainuka na kwenda kulipia chumba, na baada ya muda akanipigia simu na kuniambia chumba namba 9. Basi nikasimama na kuelekea huko. Baada ya kuingia nilimkuta mama huyo amevua nguo na alikuwa amebaki na bikini tu. Basi nikaingia na kufunga mlango. Mama akasimama akaja kunibusu. Basi nami nikamkumbatia, japo mwili wake ulikuwa mkubwa lakini sikujali. Nilimwanzishia bi mkubwa mashambulizi kwa kumramba na kumtekenya tekenya sehemu mbalimbali za mwili wake. Lakini aliitikia zaidi pale nilipokuwa na ramba masikio, nikampa ujuzi wangu, nikawa na ramba sehemu ya matiti, hasa kushoto. Kama hujui, titi la kushoto kililamba vizuri kabisa katika chuchu, huku kawa unazungusha zungusha ulimi, lazima mwanamke ashtuke. Pana hisia za ajabu sana pale. Nikalinyonya kama vile nakula pipi ya kijiti. Mama yule alikuwa akijipinda pinda na kuwa kama anarukaruka kiasi fulani hivi kwa raha na mshtuko aliokuwa anaupata. Basi akajipinda sana. Nami nikazidi kumnyoosha kwa kumlaza kitandani na kuanza kuzama chumvini, uvinza kule. Nikautumia ulimi wangu vizuri kabisa kumdatisha yule mama. Alikuwa anahangaika pale kitandani kushoto na kulia. Nikapitisha ulimi wangu vizuri sana sehemu yenye msisimko ambayo humfanyia mwanamke kufika kileleni mapema ikiwa utasugua vizuri tena kwa ustadi. Hii si nyingine, ni kisimi. Mpenzi msikilizaji, mwandae mwanamke kabla ya kumwingilia, sio kulazimisha kama beberu. Utachukiwa bure ndugu yangu. Nilimsugua kwa uzuri sana eneo la kisimi hadi nikaona yule mama akijipinda sana. Mara nikaona anapandwa miguu na kulegea kabisa. Basi nikaongeza nami mikasi. Nikasikia analia. Alianza kulia. Yu, maliza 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 maliza, unaniua. Mara nikaona anakojoa, yani amefika kileleni kabla hata shughuli sijaanza.
Nikajua nimechezea vizuri kabisa kisimi chake. Basi nikachukua kitambaa nikamfuta yale majimaji yaliyokuwa yametoka, nikainuka, nikamuinua yule mama, nikamgeuza. Mbuzi kagoma kwenda hiyo. Nikamwanzishia mziki, aliusakata bi mkubwa yule akauchezea huku mimi nikimchezea. Kwa kila namna alimchezea, namna mbalimbali. Alilia raha kwa raha aliyokuwa anaipata. Nikamkazia haswa, maana nilikuwa nimemmisi sana yule mama. Nikampa vya ukweli ukweli, mara wakati wangu wa kutoa cha kutoa si ulifika bwana. Hehe, bila kujijua mwanawane pale pale spidi huwa inaongezeka. Yule bi mkubwa alilia huku akawa anasema taratibu taratibu, yu yu taratibu. Lakini nani huwa anasikia akiwa katika hali ile? Sikuweza kumsikia. Ndio kwanza mimi nilikuwa nabadilika tu usoni kama mtu aliyekuwa amelishwa limao hivi. Mara kitu kikatoka pu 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 pu. Jamani, hiyo raha yake kama wewe hupati shauri yako. Kwa kuwa nilikuwa nimemisi sana, nikaunganisha mziki, sikutaka kutoa wakati bado ninamzuka, nikazidi kufanya yangu. Hehe, mziki ulikuwa mkubwa, nikimcheki bi mkubwa alikuwa kaloa jasho nyanga nyanga. Ila nadhani naye alimisi, kwani kila nilipotaka kutoa alinivuta. Alimkabidhi Fithi Bucha, waache nitafune minyama yote. Mara yule mama akawa kama amelegea fulani hivi. Nikaona huyu ngoja nimgeuze. Nikamlaza chale, nikampa dozi, nikaona anainua miguu juu. Mara ananivuta kwa nguvu, akawa huku chini anaachia kabisa, yaani anapanua. Anapanua mguu. Kilio kikabadilika. Hiki kilikuwa cha hisia halisi, maana alilalamika kooni tena bila kujijua, akiwa anatapatapa. Nikamkazia mtoto wa kiume bwana. Mara akanivuta kwa nguvu sana, kisha nikasikia hiyo. Nimemaliza kucheki chini, alikuwa ndo anamaliza mchezo. Da, nikaona ngoja nimwache. Nilipotoka bi mkubwa hakuweza hata kunisemesha, maana alichoka kufika kileleni mara mbili. Tena kwa mama kama yule, lazima achoke mzee. Basi baada ya kupumzika alinitazama kisha akasema, wewe ni kiboko baba. Aliongea huku akiwa na tabasamu, nami nikamjibu kawaida tu. Akazidi kusema, hivi kuna shule hivi vitu? Maana baba Hepi kwako akasome miaka 50. Hana mziki kama huu, he, we mtoto. Basi tukaona tuoge kisha tuendelee na starehe, lakini wakati tunaingia bafuni ghafla sinikateleza kidogo, lakini mama kanidaka. Ilikuwa burudani aina yake. Tukafika bafuni, akafungua bomba, tukaanza kumwagia na maji. Mara nimwagie na mimi namwagia. Ilikuwa ni furaha sana. Basi mama akasema nikamsugue. Kama kawaida mimi nikaenda nikaanza kumsugua kwa mgongoni. Lakini wakati namsugua nikaona anainuka na kuwa kama vile anayechuma mboga vile. Tofauti na mwanzo, wakati namsugua alikuwa kakaa. Alipoinama kiukweli kuona malighafi uvumilivu kanishinda. Nadhani na yeye alifanya vile makusudi tu. Kuna kitu alikuwa anakitaka. Basi taratibu shughuli ya kusuguana ikaanza kupotea. Niliona yule mama amepunguza bomba kasi ya kutoa maji. Nikamsogelea pale kwa mali hai. Nikajikita kama nakosea vile. Nikawa kama naingiza alafu natoa. Nikaona yule mama ameinua mkono wake. Akanishika fimbo ya Musa. Akanielekeza baharini. We, nikaanza taratibu kumchezeshea kiukweli ukweli yule mama. Siku ile alionekana wazi alikuwa na hamu sana, maana hadi bafuni uvumilivu ulimshinda. Nikaanza kumpa dozi huku akiwa ameinama, na bomba la maji ya mvua likawa linasherehesha shughuli yetu kwa kumwagilia kidogo kidogo. Yaani ilikuwa ni tamu sana, sikwambie mtu. Ukitaka kuamini hebu nenda kajaribu utamu huu. Basi bi mkubwa yule alikuwa anajaribu kwa uwezo wake japo kujishughulisha, ingawa alikuwa ni mzito. Nikampa dozi nzuri sana bafuni, huku sabuni, dodoki na bomba vikiwa ndio mashahidi wakuu. Tulipeana utamu, bi mkubwa akilia kwa mahaba. Alilia kwa mahaba sana. Basi utamu uliendelea kama vile hatuko bafuni. Tulijisahau sana. Basi nikamsikia mama huyu akisema, "Yu, hivi nimechoka, hebu njoo kwa huku." Akanionyesha ishara niende mbele. Nilipoenda nilinyanyua mguu wake mmoja, akawa kama vile anakalia, huku akasimamia mguu mmoja. We, utamu ulikuwa mara mbili.
Mwanaume nikafanya kazi yangu. Nikazungusha juu chini chini juu, mama akiwa analalamika tu, hana la kufanya. Nikamwona tayari ameanza kubadilika usoni. Nikajua tu tayari anataka kupuliza filimbi ya mwisho wa mchezo. Basi na mimi nikajipanga ili tumalize wote. Nikampa pale utamu kunoga na mimi nikaanza kubadilika uso. Najua unajua nini namaanisha. Mara wote tukaachia vya kuachia. Hehe. Ilikuwa ni kitamu sana mpenzi msikilizaji. Basi baada ya kumaliza sasa tuliweza kuoga tena kwa amani zote. Tukaoga vizuri, tukarudi chumbani tukajiandaa, maana hata muda ule ulikuwa umeenda sana. Basi tukatoka, lakini wakati tunatoka kuna mhudumu mmoja wa kike aliniita pembeni akaniambia, mdogo wangu, kuna jambo nataka nikueleze, uko sehemu mbaya, najua kwa sasa hauwezi kuongea kwa kuwa una haraka sana, tafuta muda uje, sawa? Nikahisi yule mhudumu ananichanganya, nikaona nimpe namba ile nitafute. Nikamtajia pale akaandika. Baada ya zoezi kuisha, mimi nikaondoka na mama. Tukapanda gari, njiani akawa ananiambia, yu, usipende kuongea na watu wasio na mbele wala nyuma. Nikamwambia kwani vipi mama? Akasema yule mhudumu anaonekana tu kuna unoko anataka kukunokolea. Sijui naye ndo wivu kuona mimi nafaidi. Hapana mama, yule hana tatizo. Kuwa makini yu. Mimi sipendi mambo ya kijinga kijinga na mchezo mchezo. Nitawafumua fumua wote mkileta upumbavu, shauri yako. Usiwe na hofu mama. Safari ikaendelea. Tukafika sehemu akapaki gari na kuniambia, sasa hapa wewe chukua hela hii kapande taxi. Mimi nikawafuata watoto shule. Basi nikamkubalia, nikashuka, nikaita taxi mpaka nyumbani kanipeleka. Wakati nafika nilishangaa kuona gari aliyokuwa ametoka nayo Father House ipo. Sikujali sana, nikaingia sebuleni nikamkuta amekaa anasoma gazeti. Basi nikamsalimia. Akatikisa kichwa akasema, vipi? Watokea wapi sasa hivi bwana mdogo? Nikamwambia mzee, nimetokea sokoni, nilienda kutafuta memory card ya simu yangu. Ah, sawa. Kwa umepata? Ah, ndio mzee wangu. Sawa. Basi nikataka kutoka pale, yule mzee akasema, ah, kijana, leo naona ndo siku nzuri mimi na wewe tuongee. Kusikia vile, moyo ulilipuka kwa uoga, ila nikajikaza nikarudi nikakaa. Mzee alianza kwa kusema, mwanangu, dunia sasa hivi imeisha. Watu wamekuwa kama wanyama. Yaani ni tabu sana. Humu ndani kijana wangu nina mabinti. Najua unawajua na unawachukulia kama dogo zako na wao wanakuchukulia kama kakao. Lakini wanaweza wakaanza kuleta mambo ya mapenzi hapa. Kwa kweli mimi sitakuwa na huruma hata kidogo kwako. Kwani nataka wanangu wasome. Hivyo nakuomba uheshimu sana. Mimi ni mtu mzuri sana kijana, kama hujanikosea. Ila ukinikosea mimi sina huruma. Mfano siku nikija kumfuma mke wangu na mwanaume ambaye si mimi, nilikwisha hapa kwamba naua wote. Hivyo basi, ghafla tukakatishwa na maongezi na kikombe ambacho kilianguka kutoka juu ya kabati hadi chini. Kilikuwa kimesukumwa na paka aliyekuwa akipita juu ya kabati. Basi mimi nikainama na kukikota kile kikombe kisha nikakirudisha mahali pake. Basi yule mzee akazidi kusema, kwa hiyo bwana mdogo, bwana Yusufu, ndio hivyo, kwa makini sana, maana mimi kwenye mali yangu sina salia mtume, alisema na kuendelea kulinamia lile gazeti lake. Kiukweli nilishindwa hata niongee nini, maana mzee alipita karibu na ukweli. Nikamjibu kwa kusema nimekuelewa mzee wangu. Nikainuka kutoka nje. Nilisikia honi ikipigwa getini, nikajua tu mama na kina Happy ndo anarudi. Nikawa naelekea chumbani kwangu. Basi wale watoto waliponiona walikuwa wamefurahi sana. Wakashuka na wakaja kunisalimia wote, lakini cha ajabu na cha kushangaza, Happy mapepe wangu alikuwa mpole sana siku ile. Sikutaka kumdadisi. Baada ya kusalimiana wakawa wanaondoka zao. Happy alibaki amedua pale nilipokuwa nimesimama. Nikabaki namtolea macho nimsikie ni nini anataka kusema. Kaka yu, ninahisi na ujauzito, maana sasa hivi ni wiki ya pili sijaona siku zangu na sio kawaida yangu. Nilishtuka maana muda mfupi uliotoka Nilitoka kula mkwara uliokuwa unanitishia uhai wangu. Nikamwangalia Happy nikaona huyo anaondoka taratibu huku akielekea chumbani kwake. Taarifa zile zilinichanganya sana eti kwamba Happy ana mimba. Kwani nilishaanza kumuogopa sana mzee kwa vitisho vyake. Nikawa nawaza ikiwa ni kweli Happy ana mimba itakuwaje? Nimelikoroga mimi mwenyewe kulinywa haki yangu. Nikajisemea moyoni, hapa ni kweli na sepa kimya kimya. Angalau ile mimba angeichukua house girl kuliko Happy. Maana kwanza ni mwanafunzi, mbili ni mtoto mwenye nyumba, yani bosi wangu. Hivyo nimekunya kambini. Nilijilaumu sana, siku yangu haikuwa nzuri siku hiyo kabisa kabisa, maana alianza kuiharibu yule mzee kwa vitisho vyake. Happy naye akaja kupalilia kwa juu kwa maneno yake ya kwamba eti anahisi ni mjamzito. Nikawaza sana, Jeni akisikia itakuwaje? Atanichukuliaje Jeni? Mama mwenye nyumba vipi, atanionaje? Nimempitia akafurahi sana kwa raha zangu hadi akajenga wivu kwa kuniambia nisimchanganye na vitoto, yeye ni mtu mzima. Sasa itakuwaje akijua binti yake nimempa mimba? Akijua kwamba nimemchanganya na mwanae Happy tena wa form 3 itakuwaje? Yote 9, 10 baba mwenye nyumba ambaye kimsingi ndiye aliyeniokota mtaani na kunileta pale kwake. Akisikia nimemtia mimba mwanae itakuwaje? Maswali yalikuwa mengi sana msikilizaji, hadi nikahisi kichwa changu kina basti, maana nilikuwa najiuliza bila kujipa majibu. Nilikuwa bado nimesimama pale pale kama vile mtu aliyepigwa na shoti kali ya umeme. Nilishtushwa na sauti ya mama ambaye aliniuliza, vipi bwana, mbona umedua hivyo? Nikamwambia, unajua kuna kitu kina kile mawazo tu mama. Makubwa? Unawaza nini sasa? Usijali mama, niko vizuri. Nilimjibu huku nikiwa naondoka pale ili kukwepa udadisi wa yule mama. Basi nikaelekea zangu garden ili walau nikapunge upepo, maana habari nilizotoka kuzisikia zilikuwa zinaniletea giza giza na joto. Nikafika garden nikawa nimekaa pale huku nikawa na tafakari mawili matatu, hasa hasa la Happy kuanza kujihisi ni mjamzito. Nilihisi jehanamu ya mtaani inaniita. Nikapagawa kwa mawazo. Kwa mbali nikamwona house girl anakuja pale nilipokaa. Nikatamani nimkatalie kule kule hata kabla hajanifikia. Nikahisi sina thamani tena na Happy. Mama yake na huyu house girl ndio chanzo cha yote. Nilijikuta na wa mind bila hata kujielewa. Nikamind house girl, nikamind mama mwenyewe. Basi house girl akanifikia pale nilipokuwa nimekaa akasema, kaka hiyo vipi, mbona umeamua kujitenga hivi, nini tatizo? Yule house girl nikaona kama vile ananiongezea mawazo kichwani. Nikamwambia hebu niache, nina mawazo yangu hapa, niache. Utajiju na Happy wako naona mmefanikiwa sana eh? Sasa hivi maana wewe huna raha, Happy naye hana raha. Vipi kwani? Maneno ya house girl yalikuwa yananiongezea uchungu moyoni mwangu. Nikamwambia hayo hayakuhusu dada. Nakuomba kitu kimoja tu, naomba uondoke hapa. Nahitaji kuwa mwenyewe. Basi house girl yule akasema, "Yu, mimi sina tatizo, naondoka zangu. Ila nilikuja tu nikujulia hali, maana nimehisi kama vile una tatizo, pole. Lakini hilo sio kubwa lilonileta hapa. Mimi kilicholeta hapa ni kuwa nimemisi sana mambo yako. Kwa usiku wa leo nitafanya kama kile kisukolo kunyo chako kile kiepi kinakujaga kwako. Kwa hiyo usifunge mlango usiku, sawa eh?" Maneno ya yule dada yalinikera hadi nikatamani niinuke pale nimtandike kofi ili ashike adabu yake. Ili nainuka ili nimzibue kofi. Nikasikia, yu, acha mbwembwe wewe. Wakunitisha mimi wewe kunipiga? Au unajifanyisha ionekane una hasira sana eh? Kumbe una yako moyoni yanakusibu. Acha mambo ya ajabu. Mimi ni mkeo mtarajiwa, sio hicho kiepe chako. Aliondoka yule house girl huku akitingisha sehemu za kukalia. Na alivyokuwa amejaliwa, hapo nilikuwa na hasira naye, lakini nikajikuta kama vile namtolea macho hivi. Alipotea yule binti. Ilibidi nikae chini Nikacheki saa yangu ya mkononi nikaona muda wa kulisha mifugo umefika, nikanyanyuka na kuelekea kuifanya kazi hiyo. Japo siku ile sikuwa sawa kabisa, kama vile angetokea mtu aseme nikusaidie basi ningekuwa poa sana. Lakini hapakuwa na mtu wa kufanya hivyo, maana nilikuwa nalipwa kwa kazi hiyo. Nikajishughulisha kwenye mifugo huku nikiwa nawaza sana issue ya Happy. Nikamaliza na muda ulikuwa umekwenda sana, basi nikaingia zangu sebuleni kukaa kusubiri chakula. Wakati tuko sebuleni kuna movie tulikuwa tunaangalia ya kibonge. Ilikuwa inahusisha mambo ya vijana wadogo wanaolelewa na maji mama. Kwa kiasi fulani ile movie haikunifurahisha kwani ilikuwa inanihusu kabisa. Basi ilipoisha baba mwenye nyumba akaanza. Hivi Yusufu, kwa nini vijana wadogo wa siku hizi wanapenda sana kufanya mapenzi na watu wenye umri mkubwa kama mama zao? Wakati nataka kumjibu mzee, yule mama akadakia. Sasa mume wangu namuuliza yu. Sasa yu anajua sababu, kwani yeye ndo anajihusisha nayo mambo mume wangu? Kwani wewe ndo yu? Mimi naongea na Yusufu. Mbona umedakia wewe? Nimeona umembebesha swali kijana yu ambalo halina uhusiano na yeye. Unajuaje kama halina uhusiano na yeye? Mwache kijana wa watu bwana. Yusufu, usimsikilize mamako, nijibu mwanangu vile unavyojua, maana ni sehemu ya maongezi yetu. Au unasemaje mwanangu? Sawa mzee, haina tatizo. Mimi nafikiri ni kulingana na maendeleo na mabadiliko ya mitizamo na fikra za watu. Kivipi? Kuna dhana imejengeka kwenye vichwa vya watu kwamba vijana wadogo wanajua mapenzi kuliko watu wazima. Tena kweli, maana siku hizi mijitu mizima ovyo kabisa. Yule mama alidakia. Maneno yule mama yalinitisha sana, nikawaza kuwa mzee ataanza kumuhisi vibaya yule mama. Mke wangu bwana. Kwa hiyo na wewe unaafikiana na mawazo ya mwanao? Ndiyo baba Epi, kwa nini siafikiane na yu? Kaongea ukweli. Maongezi yetu linoga sana hadi msosi ulipofika tukala pale. Mimi nikanyanyuka na kwenda zangu kulala. Nikafika na kujitupa kitandani huku nikiwa na mawazo sana. Kusema kweli nilikuwa na mawazo msikilizaji, nilikuwa nina mawazo. Bahati mbaya si nikasahau kufunga mlango. Sijui ni kwa sababu ya mawazo niliyokuwa nayo. Basi katikati ya usiku bwana nilishtuka baada ya kuona kama kuna kitu kilaini kinasugua sehemu yangu ya ukubwa. Nilishtuka taratibu nikawa nainuka. Mzee wa kazi alikuwa amesimama wima kiasi kilichostahili. Nilianza kuchezewa muda mrefu sana kipindi niko usingizini. Kwa hiyo nilipokuja kushtuka mzigo ulikuwa tayari ushasimama. Nikamwangalia vizuri. Ni nani huyu aliyekuwa ameingia chumbani mule na alikuwa ananichezea? Msikilizaji, je, unataka kujua ni nani? Basi tukutane katika sehemu inayofuata ya hii simulizi. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix.